Kitu gani unachokihitaji katika maisha yangu? Mateso yote unayonipatia, adhabu zote, kunikosesha kote amani, huku bado hujaridhika. Why? Nimekosea nini wewe? Niambie, nimekosea nini? Kwa nini unanikosesha amani? Kwa nini sasa inafikia tu mpaka najuta kuzaliwa? Kwa nini? Niambie, nini unahitaji ili mradi uweze kuniacha kabisa? Nakosa raha ndani ya moyo wangu. Kwa nini? Kwa nini unanifanyia vibweka kila siku? Kwa nini? Eti niambie basi.
Kwa hiyo haujui kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako? Haujui. Haujui kama mimi nakupenda. Hauelewi. Nakupenda sana. Moyo wangu umekuchagua wewe. Nakupenda sana. Lakini haunielewi kabisa. Unadharau hisia zangu. Haujali. Kwa nini unanifanyia hivi? Huko jini nilipotoka kuna wanaume wengi sana. Kwa nini ni wewe? Kwa nini ni wewe? Kwa sababu nakupenda. Jaribu kunielewa. Moyo wangu unaumia sana. Naumia kwa kukosa kunielewa mimi. Sometimes nafanya mambo ambayo siyapendi hata mimi kufanya. Ila inalazimu nifanye hivyo kwa sababu nakupenda.
Nisikilize basi. Nisikilize, naomba tu nielewe. Mimi ni mume wa mtu. Nina mke. Nampenda sana. Mke wangu hana kasoro yoyote ile. Sifikirii kumwacha wala kumsaliti. Sifikirii. Nahitaji amani katika ndoa yangu. Please. Nampenda sana mke wangu.
Nisikilize. Mimi siwataki wengine. Mimi nakupenda wewe. Kwani mimi siwaoni? Sijaona. Nakupenda wewe. Mapenzi yako nahitaji. Naomba unielewe. Nakupenda sana. Kwa nini haunijali? Haunijali mimi? Eti unasema una ndoa. Kwani mimi sio mwanamke? Mimi na kasoro gani hapa? Naomba unielewe. Napenda sana.
Wanaume tupo wengi sana. Unaweza ukatafuta mtu mwingine na nahisi atakupenda tu. Hauna kasoro yoyote wewe. Sawa. Lakini mimi swala la kumwacha mke wangu, hapana, siwezi. Siwezi, naomba unielewe. Siwezi kumwacha mke wangu, nampenda sana. Tafuta tu mwanaume mwingine. Huko jinini wanaume si wapo? Na hata hapa duniani wanaume tupo wengi sana. Tafuta mwingine. Kama unaweza kuniona mimi, unaweza kumuona na mwingine pia. Naongea tu ukweli wa moyo wangu, siwezi. Siwezi kumwacha mke wangu. Naomba tu nisamee sana. Nisamee sana. Siwezi kumwacha mke wangu, siwezi. Kwa hilo naomba nisamee tu. Nipe uhuru na ndoa yangu. Niache na maisha yangu. Nakuomba.
Nisikilize wewe. Mimi siwezi kukuacha wewe. Siwezi kabisa. Sio rahisi hivyo unavyofikiria. Kwa sababu nakupenda. Na ukienda kinyume na mimi, nitakuja kukufanyia vitu vibaya kwenye maisha yako. Hutakuja kuishi kwa amani kwenye hii dunia. Mungu. Pole mume wangu.
Mayala.
Nani huyo anagonga geti ovyo ovyo?
Mimi hapa.
Nani?
Mimi hapa. Bosi wako.
Yaani watu wanakuja wanakimbia tu nduki nduki, hata sielewi wanakotoka. Alafu watu wamelala ndani, alafu wanatokea nje. Hivi hii ni tatizo gani hii? Alafu bosi, kumbe bosi anaambiwa, anakimbia kama defender. Kwa bosi sasa. Na haelewi. Amelala ndani alafu anamkia nje. Ongea ongea tu hapa sielewi kilichotokea. Si akanikuta na mimi ya kimakonde. Ila haya mazingira haya sio ya kuamini sana. Yaani bosi anachomoa nduki utafikiri kwenye maandamano. Sijakana nisikia nikakosa kazi hapa. Kwa mdomo koma. Ndani.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe Bwana? Bwana wa
Nani wewe unagonga mageti ya watu?
Samahani, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Nani mtumishi wa shetani?
Nimekuja kumuona Samiri, bosi maeneo hapa. Bosi wako?
Wewe. Kuja tu hapa unapiga piga makelele, unagonga mageti ya watu. Wala nilifunga ili geti kusudi usije uende ukafanya mambo mabaya humo ndani. Tumalizane mimi na wewe hapa. Wewe kwanza unaitwa nani?
Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa
Nimekwambia hakuna mtumishi wa shetani. Wewe unaitwa nani?
mimi ni mchungaji.
Wewe ni mchungaji, mimi mwenyewe nishawahi kuchunga ng'ombe kama. Nimechunga sana ng'ombe pamoja na kondoo mimi. Usinione nipo hapa kwenye hili geti kwa mimi sijawahi kuchunga ng'ombe wewe. Nishawahi kuchunga mimi.
Ni kweli. Samahani. Nimekuja kwa ajili ya kumuona bosi Samiri. Sijui kama nitakuwa nimemkuta.
Kuja kumuona. Hii. Wewe. Kuja kumuona boss wangu mimi.
Ndio.
Hauwezi kaza ukamuona. Kwanza wewe.
Ngoja basi. Ngoja basi.
Kwanza umeshika kitu kikubwa hivi.
Hii ni Biblia. Mimi kazi yangu ni kumtumikia Mungu. Ngoja nimpigie basi simu niweze kuongea naye.
Nipitie JKT. Wewe usije ukawa unanitia mtegoni wewe.
Hapana.
Basi kuelewi mbona unatetemeka?
Hapana, kuwa na amani.
Au ni kuonja kwanza moja ya kwenye bega? Ndio kama mimi mfanya kazi bora.
Hapana, hapana. Hapana. Halo. Ndio, nimefika hapa. Ila naona kijana wako, naomba uongee na kijana wako mara moja. Ongea.
Ni bosi huyu? Hamna bosi. Haya, hamna shida bosi, hamna shida bosi. Mheshimiwa, kumbe wewe ni mtu mkubwa.
Naam. Ndio.
Heshima yako mkubwa.
Amina. Amina.
Karibu ndani kaonane na bosi.
Amina.
Karibu ndani kaonane na bosi.
Amina.
Karibu. Ingia ndani. Sija kama amekuja na kuna watu huko. Fukuzwa kazi hapa.
Yaani ni leo hii ninavyokuambia. Yaani muda sio mrefu hapa, na ndio maana nikasema kwamba nikupige simu pastor uje ufanye lolote. Mimi nimekwama, nimelala ndani na mke wangu, najikuta nimeamkia kwenye kaburi. Basi kama kuna chochote cha kufanyika, ndio nimekwama.
Na naamini kabisa ya kwamba huyu Mungu ninayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu na ni Mungu ambaye anaweza kabatilisha mambo. Wewe ni mtu wa imani tofauti, najua hilo.
Ndio.
Lakini lipo neno ambalo siku ya leo linaweza likabadilisha maisha yako na ukawa mtu wa tofauti.
Ndio.
zaidi ya unavyofikiria.
Ndio.
Amini katika hilo.
Sawa, lakini Pastor, samahani. Japokuwa mimi sawa dini nyingine, nilikuwa nakuomba tu. Yaani ndani kwangu lakini napaogopa. Nahisi tu nitatokewa. Nahisi tu yani.
Samiri, kisoma katika kile kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10, Biblia Takatifu inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kupitia neno hili tunaweza tukajifunza ya kwamba yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa nguzo katika maisha yake, lipo jambo la tofauti ambalo Mungu anaweza kalifanya kwenye maisha yake. Na ukiamini, kimwamini huyu Mungu ambaye ninamtumikia, Mungu huyu anaweza akafanya jambo la tofauti kabisa kwenye maisha yako endapo kama ukimwamini.
Sawa.
Hivyo basi haya yote unayopitia ni swala la muda tu. Ila Mungu muumba mbingu na nchi ndiye yupo anayepigana na hatima ya kila mmoja mmoja hapa duniani.
Nilikuwa naomba niombee. Nilikuwa naomba sana niombee ili nafsi yangu ipate kuwa na utulivu, maana hapa sina amani, naishi kwa mashaka, nyumba yangu mwenyewe lakini naiogopa. Nilale ndani nijikute kwenye kaburi.
Sema maneno haya pamoja nami. Mungu Baba,
Mungu Baba
Mwenyezi wote,
Mwenyezi wote,
sana katika mahuu,
sana wakati kama huu, mimi mwanao nimesogea mbele zako, nikitubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda.
mimi mwanao nimesogea mbele zako, nikitubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nipokee Yesu,
Nipokee Yesu niwe Bwana
niwe Bwana na Mwokozi wako.
na Mwokozi wako.
Amen. Tuombe. Mungu mfalme amani, Baba majeshi, sana katika mahuu niko mbele zako Baba, nikienda kumleta mwanao huyu Samiri, mfalme wa amani. Tazama amepitia katika changamoto nyingi, tazama umempitisha katika magumu mengi. Mfalme amani, niko mbele zako sana katika mahuu, nikisimama kama mtumishi wako Baba, nikimleta mwanao huyu Samiri mbele zako, nikimleta mwanao huyu Samiri mbele zako, nikienda kuvunja na kuangamiza na kuharibu kila nguvu za giza, nikienda kuvunja na kusambaratisha kila nguvu za kipepo, kila nguvu za ibilisi, kila nguvu za kichawi, hazina mamlaka kwenye maisha yake, hazina mamlaka kwenye maisha yake, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nikimleta mwanao huyu Samiri, nguvu za kipepo, nguvu za kichawi, nguvu za majini hazina mamlaka juu yake, hazina mamlaka juu yake. Rakatarababadose keterindarakosata riko mamanosi katarababadose keterindarakosataya riko tatarababadose kete riko kosheterindarakosatarababadosekete rimamanoseketerindarakosata ribababadose keterindarakosata vokotaramandere kosikatarababadosakataya riko kosheterindarabababadosakata. Mfalme amani, muumba mbingu na nchi, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Asante Mungu.
Samiri, nipende kukuambia kwamba Mungu yuko na wewe. Naamini kabisa ya kwamba Mungu yupo na hata kuacha.
Kwa hiyo sasa hivi sitoweza kutokewa na kimbwanga aina chochote kile, kuota ndoto mbaya au.
Amini ya kwamba Mungu anaweza kuepusha na kuondoa kila fikra mbovu ulizokuwa umeziweka akilini mwako. Kaa na mtumikie Mungu.
Asante sana.
Amina.
Asante sana.
Karibu sana.
Sawa, basi si tungekaribia kwanza pate hata chai.
Asante. Asante.
Sawa, karibu.
Asante sana. Jesus.
Mchungaji, wewe bado ni kijana mdogo sana. Kwa nini unapenda kuingilia mambo ambayo hayakuhusu na kuonea huruma? Hata ubobo wa shingo bado haujakutoka vizuri. Acha kuingilia mambo ambayo hayakuhusu. Achana na hii vita.
Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na hila zote za adui, na hivyo vyote havitanidhuru. Hivyo basi unitishi kwa lolote.
Kumbe sasa tutaona kati ya mamba na kiboko nani kiboko.
Nani?
Mimi hapa.
Wewe hapa nani? Jitambulishe jina. Mimi hapa. Hata kuku anaweza kusema mimi au chura.
Mimi hapa witness.
Ah. Jitambulishe majina. So unagonga gonga tu gate ovyo ovyo. Ah, vitu vya zamani hivi. Ah. Kumbe ni wewe. Hamna hata haja ungesema tu jina lako.
Sasa hizi
Salama kabisa. Pita tu ndani. Toto kaumbwa, kaumbika, chenge anavyokwenda, linashuka linapanda, linashuka linapanda. Kama ni magitonga. Analizungusha huyo. Jumapili, Jumanne, Jumapili, Jumanne. Mtoto mzuri, Mungu alimuumba. Ah, huyu mtoto siku ambayo nimepokea hela ya mshahara huyu. Yaani tu nikimsimamisha, simama simama hapo. Akisema tu hivi, mambo 5,000. Vipi 10,000? Umekubali geto 100,000. Ta enjoy sana. Mtoto mzuri kabisa huyu. Utafikiri akuzaliwa.
Rafiki yangu, inawezekanaje mtu ulale ndani uamke ukiwa makaburini?
Na sio hivyo tu rafiki yangu. Ndoto mbaya naota usiku nalala. Mara unakabwa. Vitisho kwani kwenye ndoto, sehemu mbaya zenye kutisha. Naogopa rafiki yangu.
Umeongea na shemeji, yeye kazungumza nini kuhusu hili jambo?
Shemeji yako mimi nimekaa naye. Namwambia lakini hanielewi.
Yaani hapa rafiki yangu ni kuhangaika magharibi, kaskazini, kusini, mashariki kutafuta msaada. Kama kwa wataalamu uende, kama kwa mashehe uende, kama kwa wachungaji, kwa manabii uende. Rafiki yangu, swala ni zito hili, usilie. Sawa, unapita katika changamoto, lakini jabu sio kulia. Kaa chini na shemeji, mjue jinsi gani ya kutatua hili jambo. Tatizo ni kubwa sana hili.
Hata sijui nimwambie nini ili anielewe. Amini kabisa nikiwa namwambia kitu anielewi.
Mimi nitakusaidia kutafuta hata mchungaji, hata shehe akusaidie kuhusu hili swala. Rafiki yangu, nakuonea huruma. Tatizo ni kubwa hili na ni gumu kulibeba.
Asante rafiki yangu. Wewe ndo msaada pekee uliobaki.
Nataka uachane naye haraka iwezekanavyo. Unanielewa?
Kumbuka hilo ni mume wangu wa ndoa. Siwezi nikamwacha kama unavyotaka wewe. Siwezi. Siwezi nikamwacha, yule ni mume wangu.
Unampenda? Unampenda kama ninavyompenda mimi? Eh? Nakuuliza, unampenda kama ninavyompenda mimi? Nitakupa kitu chochote ambacho unakitaka kwenye hii dunia. Ninaweza kukupatia. Ila uachane na yule mwanaume.
Sihitaji chochote kutoka kwako. Naomba tu niachie ndoa yangu. Wewe una uwezo wa kufanya kitu chochote unachokihitaji. Fanya basi utafute mume wako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ismi Ajma bin Masud. Ma ismuk?
Naitwa Samiri Abdallah Suleiman.
Oh, mashallah. Aina tadhhab?
Aina nini?
Aina tadhhab?
Kiukweli umeniacha. Usione nimevaa kanzu ukadhani kwamba najua kuongea Kiarabu. Hili ni vazi tu, leo nimevaa hivyo yani. Lakini sijui hapo umemaanisha nini. Nimebahatisha ile ya mwanzo tu ulivyoniuliza jina lako nani na mimi nikakutajia jina. Baada ya pale sasa hapo kuna kuendelea hapa. Utanitia aibu bure. Nipe tu unamaanisha nini?
Ninakuuliza unaelekea wapi?
Nimetoka kuangalia kiwanja changu hapo mbele hapo. Sasa hivi naelekea nyumbani kupumzika.
Umependeza sana, umevaa vizuri. Hata harufu ya udi wako imefanya imenivutia sana.
Oh. Asante sana, lakini shukrani za kipekee zimwendee mke wangu kwa sababu yeye ndo aloniwezesha mimi leo kunukia kama hivi, na hata ili vazi Yeye ndo alinishauri kwamba leo mume wangu vaa kanzu. Kwa hiyo sifa zako nimezipokea na nikifika nitamwambia mke wangu, kwa kweli udi ulioninyunyizia huu watu wamependa sana na wamefurahi sana. Asante pia na wewe.
Sawa. Wow, mume wangu.
Wow. Mshindaji.
Salama.
Penda. Niko nimekumisi sana.
Penda nakumisi pia zako kutoka.
Ah, salama sio mshindaji.
Niko poa mimi.
Na pongezi zako.
Niambie.
Wakati natoka kuangalia kiwanja, huwezi amini, kuna mtu amesifia sana hii perfume ulionipulizia. Kwa hiyo, hongera zako.
Kwa umesema nani kakusifia vile?
Ni mdada. Na sasa baba namfahamu simfahamu. Akaanza kunisalimia, aliponisalimia ndo akaanza kusema wewe kaka, da mashallah. Nikamwambia mambo yote kafanya mke wangu haya.
Kwanza mmeanzaje hadi mnafikia hatua ya kusifiana? Afu wewe ni mume wa mtu kumbuka.
Yeye amependa tu ziwe tu ninavyonukia hivi. Sio sababu alikuwa anania mbaya. Na hata kumjua simjui. Na nilivyomaliza pale kunisifia mimi huyo kaondoka zangu.
Sijapenda hivi wewe mdada naanzaje kusifia wewe? Afu wewe mume wa mtu.
Kwa umenuna. Sio.
Sijapenda.
Sawa.
Ila si ulikuwa umekataa kuvaa hiyo nguo lakini.
Bwana. Haya, sasa mimi ngoja niingie ndani kwanza. Nikaeke simu yangu charge afu nakuja.
Ah, sawa, utanikuta.
Sawa.
Nakupenda.
Mayala, nataka umfikishie salamu bosi wako.
Wewe mama wewe. Unajuaje kama mimi naitwa Mayala?
Nakufahamu wewe ni Mayala, unatokea Kahama, kabila lako ni Msukuma. Kamwambie bosi wako nimempenda sana.
Wewe mama wewe. Sasa mimi nimetokea Kahama. Wewe ulishawahi kufika Kahama? Halafu unaniambia nikamfikishia bosi wangu taarifa. Wewe unampenda. Wewe ni nani?
Ajmina, ukizipeleka salamu zangu sehemu husika, nitakupa zawadi nzuri sana.
Zawadi. Hiyo zawadi itakuwa zawadi gani? Nataka nijue kwanza, kwa sababu mimi huko nimekuja kutafuta hela. Mimi nataka hiyo zawadi iwe hela. Umeona? Nimetoka kule Kahama, nimekuja hapa mjini mimi nimekuja kutafuta hela. Umeona? Maana mimi ukiwa kule Kahama paka kwanza uvuke ukagongwa, halafu ndio uje Kahama. Umenielewa?
Sawa, usijielezee sana. Fikisha salamu kwa bosi wako.
Sasa mimi nataka hiyo zawadi iwe hela. Si utakuwa unanielewa? Maana ukisema kwamba akima wa mjini abana baba. Wajana kuja kale wangu. Ila akaingira kale ni changanya. Hivi mimi Mayala kweli nizipeleke hizi taarifa kwa bosi wangu? Hivi nitakuwa najitambua kweli mimi? Mtoto mzuri kama yule ananiambia eti mpelekee taarifa bosi wako kwamba eti mimi nampenda sana. Nampenda, angekuja kwangu. Oh, Mayala bwana, mimi nimekuona wewe nakupenda.
Anakuja tu pale getini, tunafanya ya kwetu, bosi akitoka namuingiza ndani, tunamalizana. Alafu anakuja eti mimi nataka nikupeleke kwa bosi. Wewe, mimi hii sipeleki, na simwambii bosi na sipeleki hizi taarifa.
Wewe mbona unakuwa mkaidi sana? Yaani sura yako haiendani kabisa na matendo yako.
Wewe tata wewe. Umekuja kuja hapa. Wewe ni mchawi.
Peleka hizi taarifa sehemu husika, na usipomfikishia hizi taarifa bosi wako utakiona cha mtema kuni. Nitahamisha hiyo jinsia yako, nitaiweka mgongoni.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema. Witi, wewe ni mshauri mzuri sana, unawashauri watu vizuri. Muda mwingine mimi nakuaga na matatizo, sina hata kunishauri. Ni marafiki zangu ninao, lakini nikiwafuata wakanipe ushauri, wananishauri vibaya.
We dada, ushauri? Wewe umejua kama mimi mshauri? Umejua jina langu na wewe ni nani?
Mimi naitwa Ajmina. Kama hutojali naomba tuwe marafiki basi.
Marafiki? Yaani hunijui, sikujui, unanifuata kwamba tuwe marafiki. Wewe umeniaminije kama mimi naweza kuwa rafiki yako?
Yaani kwa jinsi nilivyokuona ni mdada fulani hivi ambaye hauna mambo mengi, mstaarabu, mtulivu. Ndio hivyo nimependa tuwe marafiki.
Nataka nisafishe hii gari ipendeze.
Ndio naisubiria isafishe haraka.
Yaani leo ing'ae kabisa kama vile imetoka dukani ikiwa mpya. Alafu siku zingine bosi ukiwa unatoka kazini kule, una ukifika hapa na mimi unanifundisha kufanya hivi ili kusudi na mimi nijue, hata kama ukiweka hapa na mimi naisogeza hata kwa pale pembeni.
Unataka kujua gani?
Ili kusudi hata kule kijijini siku moja nikipiga picha wakiona, na mimi waone kama nafanya hivi bosi.
Ah.
Alafu bosi mimi na salamu zako.
Kutoka kwa nani tena salamu?
Bosi, juzi nimeongea na mama kule kijijini.
Ndio.
Nikamwambia kwamba umeniongezea mshahara. Akafurahi sana mama.
Ndio.
Akafurahi sana mimi kuniongezea mshahara bosi. Yaani amesema kwamba amenipongeza, nafanya kazi vizuri. Umeona? Kwa hiyo kanipongeza sana mama yangu.
Sawa.
Akasema kwamba kumbe mwanangu wewe ni mwaminifu. Unafanya kazi vizuri.
Sawa. Sawa.
Kwa hata mimi bosi nimefurahi sana kwa kuniongezea mshahara bosi.
Ah, usijali, na ukiongea naye tena mama mwambie mimi mwenyewe pia namsalimia. Basi Mungu nijiandae hapo. Wewe ukimaliza utanishtua.
Hamna shida bosi.
Haya.
Ngoja nimalizie. Yaani mimi nakwambia hivi, bosi anavyonikubali. Ananikubali sana. Yaani siku tu bosi akifa, yaani kwenye mali zake mimi nahusika kabisa kwenye urithi. Lazima tu atakuwa shaniandika. Wanandugu wanasema tu kwamba tutagawanya mali za wanandugu. Mimi nakimbilia tairi ya gari. Sema huu ndio urithi wangu. Nikienda nao kule kijijini tairi ya gari nakuwa naendesha hivi na watambia kwamba na mimi nimeshanunua gari. Hapo bado tu kuleta yale mavyoo na kuanza kwenda Kariakoo huko. Watu tunapendwa na mabosi. Kufanya tu kazi za kiasala asala tu, za kiasala asala. Siku moja nimechukua kile kioo, anza kushangalia chumbani na
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi, haujapata ujumbe wangu?
Ujumbe gani?
Haujafikishiwa ujumbe wangu wowote?
Hapana, sijafikisha ujumbe wote. Alafu nilikuwa na ombi. Please. Mimi ni mume wa mtu. Kwa hiyo nilikuwa naomba haya mazoea siyataki. Mimi ni mume wa mtu, na mheshimu mke wangu, naheshimu ndoa yangu, na haileti picha nzuri akapita akatuona tumesimama mazingira haya. Itakuwa si vizuri. Na kwa afya ya ndoa yangu ndo kabisa. So, ninachokuomba iwe ndo mwanzo na mwisho leo.
Lakini Samiri, nilikuwa naomba unisikilize, nina jambo muhimu la kuongea na wewe.
Hebu kuwa muelewa. Naomba na mimi nisikilize. Sihitaji mazoea.
Na hamu mwenzenu, na hamu kuyahadithia, oh, na hamu tena nina hamu kuyasimulia.
Ma ismuk.
Utani kama utani tulianza
Naitwa Samiri Abdallah Suleiman.
Oh, mashallah. Aina tadhhab?
Aina nini?
Aina tadhhab?
Kiukweli umeniacha. Usione nimevaa kanzu ukadhani kwamba najua kuongea Kiarabu.
kanifanya kitu gani? Mbona imekuwa mara doa la koko umenipata mwewe, wallahi nyinyi ni mtihani. Hata makosa yafanye yeye, mimi ndo naomba samahani. Ona anacheka kama mazuri, si anajua kabisa ameniteka kwa kisina shughuli. Eti kumwacha naanzaje hata kusepa, natoa wapi jeuri? Na kwenye koma kaeka nukta, kanitia na kufuli. Baby mimi hapa tobani, nimeoza da ya Rabbi sihemi. Hizo raha za
Mume wangu. Mume wangu. Wewe umekaa afu muda wa kulala huu.
Nakuja mke wangu. Wewe ungeanza tu kulala kwanza.
Hapana mume wangu. Siwezi nikalala bila wewe. Nakupenda.
tukikosa tule ndo suna
Twende tukalale.
Sawa.
kula kwenye mkeka.
Basi tangulia, mimi nakuja.
Munijue vizuri nkinuna mie ndo nadeka. Usijidhani kiburi uniache nikaja kucheka.
We Mayala, we. Mayala, acha mawenge wewe mtoto wa kiume. Kwa nini hujafikisha salamu zangu kama nilivyokuambia?
Umeingia hapa, wewe ni mchawi? Wewe ni mwanga?
Na kutuma tena. Fikisha ule ujumbe, na usipofikisha utakiona cha mtema kuni.
Wewe kama kabisa mimi kulikuna fatafata hapa. Mimi wewe kama ni mchawi, wewe kama ni mwanga, hapo umefeli. Mimi nimepigwa chaladi kwenye nywele. Pumbavu, nataka kushusha rungu wewe.
We mjinga wewe. Nisikilize kwa makini. Naitwa Jini Ajmina, sio binadamu wa kawaida kama unavyofikiria. Sasa nakupa nafasi ya mwisho, peleka zile salamu nilizokuambia kwa bosi wako. Usipofanya hivyo utajuta kuzaliwa.
Na kwa leo mama. Na kwa taarifa. Sasa fikisha taarifa.